Smane, nianze na wewe. Unahisi kuna comeback yoyote tena ya Mwakinyo baada ya hili pambano, au tuanze kufikiria kumpa nafasi mtu mwingine zaidi?
There's always room for comeback. There's always room for comeback. Na kwa vile umeanzia na comeback, nitolee tu comeback za baadhi, maana mimi ni mpenzi sana wa ndondi na mfuatiliaji sana wa ndondi. Nikutolee let's say comeback za miaka karibuni. Kuna ile ya Fury na alivyopigana na Wilder, alidondoshwa kabisa chini, watu wakajua make Wilder alikuwa akikudondosha unyanyuki, lakini akaweza kunani, katoka draw, then ya mechi ya pili akashinda, akashinda tena nyingine. Lakini one of the most famous comebacks ni Rumble in the Jungle ya Muhammad Ali. Muhammad Ali alikuwa ametoka kupitia mishemishe nyingi zile za kufungwa, za kutoka, kupoteza mkanda wake kwa sababu aliyempiga akaja akapigana na George Foreman ambaye alikuwa ndo tishio kipindi kile. Wanakuja kukutana Rumble in the Jungle. Foreman ndo heavyweight na alikuwa anatishika na wapinzani wake waliopita pita, yani aliwapupua. It wasn't easy. Alafu Muhammad Ali watu walikuwa anaingia kama underdog, lakini alichokifanya the rest is ni history. Kwa hiyo comeback, there's always room for comeback. Kuna mnakumbuka Rahim alivyopigana na Lennox Lewis kwenye pambano la kwanza, Rahim alimpiga, then Lennox Lewis akaja akashinda, japokuwa wengine walisema it's a lucky punch. There's always room for comebacks. Huwezi. Foreman mwenyewe huyo baada ya kupigwa na Ali kaendaenda, baadaye akaja nadhani it was ana rekodi ya kuwa the oldest heavyweight champion. Baadaye kuna mizunguko, si unajua ukipigwa inabidi upitie tena, unashushwa kidogo, upigane labda watu wawili watatu kabla hujazunguka. Akaja aka comeback akashinda, akachukua ubingwa. There's always room for comeback. Sasa tunarudi kwake. Umesema kwamba kwa Mwakinyo, love him or hate him, kuna watu wanampenda, kuna watu hawampendi, kuna watu hawapendi karakta yake na maneno yake ambayo anapenda, kuna wengine wanampenda. Kwa hiyo hiyo tuiweke pembeni, lakini inapokuja kwenye swala la boxing, kwa kipindi hichi ambacho tupo, ndo boxer bora ambaye matokeo yake yana ubora, na pambano la mwisho alilopigana, naamini mnakumbuka kwamba alishinda. So maana yake nini? Kama mpinzani unapoenda kukutana na boxer kule, unabidi unajipanga, unamjua kabisa Mwakinyo pambano la mwisho alishinda, lakini ana track record nzuri kwao, anaheshimika, moja mbili tatu. Kwa hiyo unafanya extra preparation, mazoezi ya ziada. Lakini ukirudi huku unakuta nikichukulia kwa maneno yake ndio watu nasema face value, Mwakinyo hakujiandaa, sijui alienda kimazoea au ilikuwaje. Kwa hiyo anakwambia hivi, preparation always beats talent. Mtu yeyote mwenye kujiandaa vizuri anapokutana na mtu ambaye ana kipaji lakini hajajiandaa, preparation always wins. Yani kwa asilimia kubwa maandalizi huwa yanashinda. Kwa hiyo nadhani ndo hicho, na honestly, wewe si umeangalia pambano, kupigwa kapigwa, yani ukimwangalia mpaka alivyovimba. Kwa hiyo kwenye upande wa actual nani kapigwa. Nilichopenda ni kwamba kakiri, yani hakutaka kunani, amekiri kwamba alienda dhaifu. So sijui kwenye hii mikataba huwa kuna agreement mnapoenda kupigana kwamba kuna ruksa ya kujitetea au tu mtaani tunasema ya kujiuliza, kwamba mmoja wetu kama wewe ni champion na wewe ndo mpinzani, champion anaekaga clause kwamba iwapo utanipiga mimi tunakubaliana kwamba tutarudia hayo pambano. Lakini kama wewe ni underdog, mara nyingi sana huwa hawapewi hiyo, kwamba ukishapigwa unakaa pembeni, unamwacha na mwengie ajaribu nafasi yake. Kwa hiyo sijajua kwa Mwakinyo kama alikuwa na makubaliano hayo, ina maana kwamba watarudiana, lakini kama hakuwa na makubaliano hayo, huenda kurudiana isiwe rahisi, kwa sababu jamaa ataona ensha kudonda, ensha kukamua, kaa pembeni, aje mtu mwingine. So subiri tuone kama clause yao au wanaweza waka strike a deal, kuwe kuna marudio. Naamini kwamba kwenye marudio anaweza akaperform vizuri, ila hii sio mara ya kwanza, na hii ni upande mmoja I'm disappointed kwa sababu mtu mimi hata napoendaga nje nakuwa na nidhamu sana, kwa sababu najua siendi pale kama DJ Sma, naenda pale kama Mtanzania na ninabeba image ya Tanzania. Nikienda nikimisbehave, nikifanya madudu, utasikia Watanzania, sio Sma, utasikia Watanzania wana hivi, au nikibehave vizuri utasikia Watanzania ni waungwana, nishai kukutana na mtu fulani. Kwa hiyo anapoenda yeye kama pale anabeba bendera na image ya Tanzania. Mnakumbuka kuna ile pambano ambaye alipiga goti kwa sababu ya viatu.
Yeah, ilikuwa UK.
Ile naweza nikasema kuna UK, umeona? Ile naweza nikasema ilikuwa ni maandalizi mabovu. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta kuna mlolongo wa maandalizi mabovu. Ila ukiacha hiyo, kuna dada ambaye nitamtaja kwa jina moja tu ambaye ni Mfaransa, anaitwa Cecile. Mimi nishai kukaa naye Masaki. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsapoti sana Mwakinyo, lakini alilalamika akasema, nimejitahidi sana kumpush, lakini mshikaji mara unaongea naye hivi, mara mameneja unakubaliana kitu fulani, mara maneja yake wanafanya hivi, mara una nani hivi, pambano liko siku fulani, mara inakuwa hivi. Yani kulikuwa kuna mivutano mpaka kabla ya lile pambano alikuwa amemwandalia, nadhani aende, was it Dubai, aende akafanye mazoezi kwa sababu ya kujiandaa na nani. Kwa hiyo sasa ukiangalia kuna mlolongo wa kuto kujiandaa. Ingekuwa pambano moja tungesema sawa, la pili, la tatu, ukianza kujoin, so there's room for comeback. It's, nasema siku zote ni mentality. Yeah, he's a good fighter, love him or hate him. Sasa it's either this can break him, inaweza ikamvunja kabisa ndo akapotea, ndo ikawa beginning of his end, au if he's smart, na kama akazungukwa na watu smart, ata wanakwambia dust yourself up, jipanguse vumbi, mwili ukisha recover aingie gym, aanze kufanya mazoezi, kipaji kipo, akipata matrainer wazuri, akiwa na discipline nzuri, naamini anaweza akatoboa. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.